Tetesi za usajili, mikataba mipya, wangapi wataachwa? Je, nani kukalia kochi jeupe? Yule kiungo fundi atarudi Msimbazi? Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kuyapata matukio yote haya.
Taarifa kutoka Azam FC. Uongozi wa klabu ya Azam umethibitisha kupokea barua rasmi ya kuomba kuvunja mkataba na klabu hiyo kutoka kwa mchezaji wao Abubakar Salum Sure Boy, ambapo uongozi huo umebariki ombi lake. Akizungumza na Sports Extra, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Azam FC Thabiti Zakaria maarufu kama Zaka za Kazi amesema uongozi wa Azam umepokea kwa mikono miwili ombi la Sure Boy huku ikimtakia kila laheri anakoelekea. Zaka ameenda mbali zaidi na kukiri pamoja na yote, uongozi wa Azam utaendelea kumkumbuka Sure kwa muda wote alioishi nao kama mchezaji wa Azam, bila kusahau mafanikio makubwa walioyapata pamoja klabu na mchezaji mwenyewe.
Kufuatia taarifa ya jana ya kumtaka Salum Abubakar Sure Boy kuwasilisha maombi rasmi ya kimaandishi ya kuvunja mkataba na Azam Football Club ili aachiwe awe huru, leo nyota huyo ameleta barua ofisini kwa mtendaji mkuu wa club Abdul Karim Nurdin Amin Popat na kuiwasilisha barua hiyo akielezea nia yake ambayo awali aliisema kwa mdomo. Barua ikafika na ikapelekwa kwa wanasheria wa club. Wanasheria wakapitia vipengele vyote vya kimkataba na wakapeleka mapendekezo yao kwenye uongozi wa juu wa club kwa maana ya board, na mapendekezo yote ya kisheria. Lakini mwisho wa siku board imeona ni bora kumruhusu kuondoka pasipo na vikwazo vya aina yoyote, hata ambavyo kama vingekuwepo kwenye mkataba. Bodi imeamua kumwacha aondoke, kumwacha huru, na wakati wowote anatakiwa aende akachukue barua yake ya kuachwa, yani release letter, aendelee na maisha mengine ambayo anataka kuyafanya. Kwa sababu kama mtakumbuka, msimu uliopita pia aliwasilisha barua kama hii akiomba kuachwa, lakini uongozi ulikaa naye na kumsikiliza kwa kina kile ambacho kilimfanya atake kuondoka, akaeleza shida zake. Uongozi ukakaa naye ukasaidia kuzitatua na kumtengenezea mazingira aendelee kubaki, na akabaki hadi msimu wakati unaanza, hadi ilipotokea kilichotokea na kusimamishwa. Lakini kwa barua hii uongozi umeona hakuna haja tena ya kumzuia au ya kumwekea vikwazo vyovyote, kwa heshima yake ndani ya club na kwa uwazi na ukweli ambao ameusema, kwa sababu amekuwa wazi, ameweka wazi club kwamba nafsi yake inamtuma kuondoka na kutafuta maisha sehemu nyingine, kuendeleza kipaji chake, na muda wake uliobakia wa kucheza akautumia sehemu nyingine. Klabu imeona ni bora kumkubalia hilo kwa sababu bado anabaki kuwa kijana wetu. Amejiunga na klabu hii tangu 2007 na hakuna chochote ambacho kinaweza kufuta historia yake ndani ya klabu hii. Kwa hiyo kwa taarifa hii ni kwamba Salum Abubakar ameruhusiwa na Azam Football Club kuondoka na mkataba wake umevunjwa rasmi kama alivyoomba pasipo na masharti yoyote. Anabaki kuwa huru, na sisi Azam Football Club tunamtakia kila laheri huko anakoenda, afanikiwe anachokitaka, lakini aendeleze kipaji chake kwa faida ya Tanzania kwa ujumla na kuipeperusha vyema bendera ya Azam Football Club ambayo imekuwa naye yeye katika maisha yake yote ya soka lake la kulipwa. Asanteni sana.
Sawa. Salamu za kila laheri hizo na uthibitisho wa kumruhusu rasmi Sure Boy kuendelea na maisha yake ya soka tangu 2007. Anaondoka kama legendari Farhan. Anaondoka kama legendari Azam.
Yaani una hivi uwe legend wa club. Kuna ni viashiria gani?
Muda haumati.
Historia, longevity, muda gani umecheza kwenye club, mafanikio, connection kati yako pia na mashabiki ni sehemu mojawapo. Najua legend ni wazfa. Sio, yani tunakupa. Ni wazfa, tumekupa.
Sasa kwa
Tumekupa.
Yani watu wanakupa. You are a legend of this club. Yani Legend sio kwamba eti tu numbers. Kuna watu wamefanya makubwa sana kwenye vilabu vingi, lakini sio legends wa hivyo vilabu.
Natamani kuelewa mfano. Okay.
Yaani kuna watu wamefanya makubwa sana kwenye club kadhaa, lakini hawahesabiwi kama ma legend wa hiyo club. Ndio maana nakwambia leo hii Michael Owen haitwi legend wa Liverpool
Kwa nini?
kwa sababu tu aliwahi kuvunja tradition. Alicheza Liverpool akaenda akacheza Manchester United.
Akacheza.
Bwana bwana.
Ehe, yani unakuja vizuri sana. Sasa Sure Boy kama ile alivyokuwa anasema Priska, Wis kama kuna viashiria kwa namna jinsi ambavyo nimetoka kumsikia Zaka anavyoongea na attempt za kwake mwenyewe, sio mara moja.
Zaka.
Kama umemsikia ame attempt mara kadhaa, sio? Na namna alivyoondoka, anaweza kaingia kwenye kundi la wachezaji waliovitumikia vilabu muda
Asa.
Kwa muda mrefu.
mrefu na sio malejendari vile vile. Na kuna kundi la wachezaji, mfano namkumbuka mtu kama Nadir Haroub, ndio?
Cannavaro.
Yule ni legend, sio?
Is a legend.
Ehe, yani ni mchezaji ambaye alipata ofa lakini akasema mimi namalizia hapa kwenye club, mimi siondoki, si ndio?
Okay. Yanga.
Au the likes of Paolo Maldini
Yeah, Maldini ni legend
ambaye alipata ofa nyingi za kuondoka Milan, lakini akasema mimi
lakini hakuondoka.
Namalizia hapa.
siondoki hapa, iwe kwa vyovyote vile, wanampa ulegendari.
Na hata kwa mfano Juma Kaseja anasalia tu moja kati ya wachezaji bora kuwahi kupita kwenye klabu ya Simba, lakini ni wachache sana wanaweza kumuita legend wa timu. Yani urithishi, yani kuna kitu ambacho napaswa kurithisha. Yani legend ni wazfa ambao umeuishi utamaduni wa club, umeuishi, wanakutumia kama kielelezo, wanakutumia kama mfano. Na unaugundua vipi legend wa mtu hata pia ambapo utakaporejea kwenye hiyo timu ama utakapokuwa katika maeneo hayo. Kwa mfano Steven Gerrard nakumbuka alivyokuwa anarejea Anfield akiwa na kikosi cha Aston Villa. Yaani wale watu wa Liverpool wenyewe wanaliimba jina lake, lakini ni kocha Aston Villa wakati yuko Aston Villa, kwa sababu tu aliwahi kugoma kwenda Real Madrid, watu wameweka pesa, Chelsea wameweka pesa, lakini mimi ni Liverpoolian,
Wakati yuko upande wa pili.
Kwa mfano pale pale Azam kuna mchezaji kama John Bocco, kuna mchezaji kama Himid Mao, si ndio?
siwezi kuacha.
Hata Agrey, wale unawawekaje? Mimi kwangu mimi Bocco ni legend wa Azam.
Boko.
Yani to me Bocco, Himid Mao ni legend wa Azam.
Okay.
Wenyewe wafidhina sasa wanasemaje? Kwa sababu huo ni wazfa. Kwa hiyo wafidhina wenyewe wanasemaje?
Kwamba Zaka atakubali
Mimi naamini
Boko ni legend
hapa.
pia Azam wenyewe, yani Bocco ni legendari wao.
wa Azam. Wa Azam. Labda Zaka kama anakusikiliza anaweza akasema bana
Tusaidie kwamba huo watu.
Na nafikiri
Bocco ni legend. Lakini mimi ninavyomjua Zaka atakubali, atakwambia Bocco ni legend.
Kwa nini?
Labda kwa sababu pia ya kihistoria, unajua kuna alama ambayo wameiacha wale ambayo haijawahi kuachwa na kikosi chochote tangu wameacha kina Bocco ile ya Premier League. Sidhani kama kuna ingine, namna ambavyo pia amepanda na ile team ndo nadhani itawachukua muda sana kuwa na captain kama Bocco. Itachukua muda pia kuwa na mchezaji kama Bocco. Sasa kwa sababu niliwahi kumsikia Ken Dalglish anasema kuwa legend ni wazfa ambao watu wanakupa.
Hiyo mosi nataka nihamie sehemu nyingine.
Ngoja tuwasikilize wafidhina wa Azam.
Yaani mimi kwangu mimi sio story kwa Sure
Sawa. Kuomba kuondoka.
kuondoka. Yaani mimi naangalia anaondokaje, si ndio?
Na ukimaliza nitakwambia naenda wapi.
Na kwa nini? Na kwa nini toka mwaka 2007, sawa, mpaka leo hii ni miaka karibia 14, anaenda
Sawa.
14.
mwaka 15, miaka 14, si ndio?
Kijana kabisa huyu.
Ni alikuwa na timu, ni miongoni mwa wachezaji nafikiri aliyekuwa amebaki walioipandisha ligi wakati Azam ilikuwa mwaka 2008 kama sijakosea, 2008, si ndio?
Peke yake. 2008, 2008.
Wanapanda ligi kuu kwa mara ya kwanza Dodoma. Aliyekuwa amebaki alikuwa ni Sure. Wa mwisho kuondoka kati ya Bocco na Himid alitangulia kuondoka nani?
Alianza Bocco.
Alianza Bocco.
Akabaki Himidi na Sure.
Himidi na Sure Boy.
Sure ndo nafikiri mchezaji wa mwisho. Umeelewa? Ambaye aliipandisha timu anaondoka. Kuna terminology wanaita ile, wanasema one club man. Si ndio? Yaani mchezaji ambaye ameanza career amemalizia hapo. Na wapo wengine wengi ambao walidiriki kusema kwamba mimi yani pamoja na yote mimi nataka nimalizie hapa hapa.
Hapa hapa maisha yangu ya soka.
Na Azam amekuwa professional sana. Very professional, na Sure Boy pia naye amekuwa very professional. Unajua unamwona anaondoka lakini hujasikia press yake kwa nanga Azam kwamba bana Azam hivi imekuwa vile, hujamsikia. Hujamsikia akiwasema vibaya. Unajua wakati mwingine kibinadamu kuna kukoseana, lakini in a corporate world, Priska, kuna akiba ya maneno. Yaani mimi taasisi inaweza ikanikosea lakini lazima niitunzie maneno, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho pia tumejifunza kwa namna ambavyo Sure Boy anaondoka ndani ya Azam baada ya mafanikio ya muda mrefu sana, professional, amepeleka barua, hajaongea maneno tofauti, hujamsikia akiita sana press. Mwisho wa siku ndo kitu ambacho nafikiri sasa huu ndo legend wake yeye kwa vijana wadogo sasa, kwamba hiki ndo kitu ambacho wanachopaswa kufanya wachezaji wadogo, kuepuka vitu ambavyo si muhimu sana kwenye football kama ambavyo yeye amefanya. Na pengine pia Priska, Azam kwa fedha walionayo walikuwa na uwezo wa kuambia sikiliza, umebakiza muda fulani hapa kwenye mkataba, si hatuna shida, maliza mkataba, utakapoisha mkataba wewe utaondoka.
Sawa. Tutakupa.
Unaelewa Shafii?
Kama kuna mtu mmoja alikuwa Bilbao anaitwa Joseba Etxeberria. Joseba Etxeberria, eh? Ni Joseba Etxeberria nafikiri. Mkataba wako ukaisha, akasema mimi bado nataka nitwange kama msimu mmoja au miwili. Kwa policy ya club amtaki kumpa mchezaji contract wenye umri wa kwangu mimi. Ila mimi bado nataka nicheze na sitaki kwenda sehemu yoyote.
Nicheze.
Mimi nataka nimalizie hapa, nitacheza for free.
Ona bwana.
Bure, sitaki chochote.
Unaona sasa. Kwa hiyo hiyo huwa inatokea na hata Shafi unakumbuka mahusiano yenu. Unajua hata Peter Cech wa Chelsea, unajua amecheza Arsenal lakini sasa hivi ni kiongozi. Yaani unajua Arsenal na Chelsea ni wapinzani wakubwa sana. Kacheza Arsenal lakini sasa hivi ni kiongozi ndani ya Chelsea. Licha ya kucheza kwa Chelsea mafanikio makubwa, lakini mahusiano yake yeye na Roman Abramovich na Marina, wakati ule pia alikuwepo Emenalo, Bax, ikamfanya iwe rahisi wao kumruhusu bana. Yeye aliwaambia bana, hapa inatosha, napaswa kuvuka barabara nyingine nikacheze. Mbona akacheza Arsenal, lakini mwisho wa siku amerejea Chelsea, amekuwa kiongozi. Kwa hiyo ni namna ambavyo nyinyi mnakubaliana kwenye vitu. Huenda pia Shua akacheza anakoenda akamaliza akarejea tena Azam kama kiongozi ama kama kocha. Maisha ndo yalivyo Priska, kuna destination ambayo tunaweza tukafika ukuwahi kuitegemea, lakini kwangu mimi nawapongeza sana Azam na Sure Boy mwenyewe kwa pamoja kabisa.